Na mtazamaji wa Manara TV, mbele yako ninaye shabiki wa Simba Sports Club, tunazungumza naye. Mchezo umalizika, Yanga imempa mtu goli 5-0 dhidi ya KMC FC hapa katika dimba la Chamazi Complex. Kaka, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Baba na Mwana, shabiki wa Simba kindakindaki.
Umenyong'onyea sana ndugu yangu.
Da, lazima ninyong'onyee kwa sababu nitegemea mechi ya leo itakuwa na magoli machache, lakini cha ajabu. Hey. Mungu shahidi.
Wewe ulikuwa unatarajia nini mchezo leo?
Nilikuwa natarajia kwamba KMC wataleta ushindani kwa Yanga, lakini da, sijui wamepatwa na nini, ila ndo mpira, utafanyaje?
Umeingia hofu nini?
Da, lazima niingie hofu kwa sababu huyu ndo mpinzani wangu, sina mtu mwingine. Kwa lazima niwe na hofu ya.
Sawa, ukitazama Yanga hii na Yanga iliyopita, tofauti yake kidogo, wewe kama shabiki wa Simba Sports Club unazungumziaje?
Yanga hii ni bora zaidi na iliyopita kwa sababu hii haimtegemei tena mchezaji kama Fiston Kalala Mayele. Yanga hii kila mtu anakuweka, yani yoyote yule, beki nani anakuweka. Yeah.
Umewaona wachezaji wa Yanga wa msimu huu, nani anakuvutia wewe kama shabiki wa Simba ukimtazama namna ambavyo anacheza?
Mimi beki yule. Beki ananivutia sana yule mwamba.
Fullback Yao Yao.
Yule mwamba anajua mpira.
Mngekuwa mna uwezo Simba Sports Club mngetamani kumsajili?
La, yule ndo angempa changamoto Shomari Kapombe. Yeah.
Wewe na Yao Yao na Shomari Kapombe, kwako nani mchezaji mzuri zaidi?
Ni nchi mbili tofauti hapo, lakini nitasimama na Kapombe kwa sababu ni Mtanzania na namheshimu sana Shomari Kapombe, na ni mchezaji ambaye yani kahudumu kwa muda mrefu sana. Kwa Yao Yao ni mchezaji mzuri kwa nafasi yake kama Kapombe.
Ikitokea leo hii mnakutana na Young Africans, mko tayari?
Tuko tayari kwa sababu tumechukua ngao mikononi mwake, kwa tuko tayari. Yeah.
Hamuogopi chochote?
Tuogopi.
Mkutane Novemba 5.
Hey, hapo sasa. Fresh, sisi tuko tayari. Yeah.
Da, imekuwa nyingi, si mna Baleke, mna Moses Phiri, Jenerali, lakini mna Chama.
Sisi tuna timu nzuri, sema tu mwalimu Robertinho kuna vitu ambavyo anavishindwa, kwa sababu huwezi ukawa unamweka benchi mchezaji kama Moses Phiri, mtu ambaye anaweza katumia nafasi mbili tatu anapata. Kwa namshauri tu Robertinho ili aendelee kusurvive Dar es Salaam, asije akarudi Brazil. Unajua Simba msimu huu imewekeza kuliko Simba zote ambazo nimewahi kuzishuhudia. Kwa hiyo msimu huu awe makini tu.
Mlifurahi alivyoondoka Fiston Mayele, lakini washabiki wa Simba?
Sio mimi tu na wengine walifurahi, yani takriban timu zote zilifurahi. Yeah.
Sawa basi, kila la heri, lakini nikutakie pia nyinyi Simba mnaongoza ligi, kumbuka.
Da, tunaongoza ligi kwa goli moja ile. Yani da, so point tena, yani hiyo ni goli kwa sababu mwenzangu kashinda 5 afa hajaruhusu goli. Kwa nawapongeza yani.
Basi mimi nikutakie kila. Unasemaje Faza?
Kana nimsaidie kabla hajaondoka. Hapa ana magoli 4. Ana magoli Mimi na magoli Yaani ni kwamba kitu kimoja, huyu ni kama unajua magari ya Mbagala?
4. 5.
Magari ya Mbagala unajui? Yaani huyu kakuta kwamba yani basi limejaa alafu siti ya dereva iko oni, akajua kwamba na hapa nimepata siti. Sasa alivyokaa kumbe dereva alikuwa anakuja.